Alright. Ni kwenye utisa mwanzo mwanzo mtazamaji, tunakuja kupokea mnyama kama huyu kinyonga. Na hii mtazamaji, ukitazama vizuri basi hapa ni moja kati ya highland fulani ambao basi mnyama kama huu unapatikana. Ala, nyakati ni saa usiku usiku, mnyama ulikanyagwa sere kama hiyo. Ala, hii ni highland ambao basi hapa iko pano South Pacific ukipenda. Kulikuingilia basi dinga sere kama hiyo, na nyakati ni saa usiku usiku. Unaona? Lakini wale masojaa wakati walishuka, mmoja wao alishangaa zaidi manake ni Highland. Aliamua kuuliza mwenzake namna gani? Itakuwaje ndege inaweza kuja kutoa basi hapa kwa hii Highland? Hebu sikiza kiuliza.
God damn it. How's a plane supposed to land when it's pitch black out here? We're screwed, man.
You screw man. Lakini akavamisa usijari. Ogopa manake kuna order sio mwanamke.
Huh. Tell him to kiss my ass. All he cares about is that bitch.
Yeah, you care about the beach. Ina maana basi hapa wako na mdosi fulani ako ndani ya hilo dinga na ni manzi mwanzo unamsikia wanamuita beach. Nasikia? Kwa hii Highland jamaa alikuingia seri kama hiyo, kisha masauti kachomoka basi hapa, masauti ya hapa na pale kidogo hivi. Walianza kunyesha marasasi mwenye alikuwa kwa ile dinga, wakatoroka wakaacha masoja. Unaona? Wakaacha masoja. Kuacha masoja, masoja wakasosiwa seri kama hiyo. The Roast in Pacific kipenda. Ana mtazamaji, teknolojia imeenda juu. Ukisikia teknolojia imeenda juu, kuna ndege inatafutika kama vile basi hapa A390. Unaona? Kuna ndege ambayo imetokea inatafutika kama vile basi hapa A390. Lile ndege ni ndege rahajabu, ndege moja rahajabu na ambao limeundwa muundo wa kisasa. Nataka utazame vizuri, ndege na ambao haijaifanya kazi duniani. Ni mara ya kwanza ambao imeundwa, wanaitambua kama vile basi hapa A396. Sasa ili ndege limeundwa na kampani fulani ambayo inatapatikana upande wa Brazil, yani upande wa Rio, Brazil. Unaona? Likatengeneza basi hapa lile ndege. Lakini ndege ni muundo wa kisasa na ambao hakuna ndege limeshatembea angani, ndege aina hii sasa. Nataka utazame vizuri. Hapa ni international ama Rio International Airport nchini Brazil. Unaona? Lile ndege baada liesa basi hapa ni kukua, kuna mduzi ambao anataka afanyie testing lile ndege. Unaona? Cheki maneno. Sasa kuna mamanzi kama ambao basi wanafanya kazi kama wana air station. Kuna wadosi ambao wanataka kuingia kwa lile ndege wafanye basi hapa kama jamaa kwa jina basi hapa la Mr. Robert ambao is a boxing. Bado kuna manzi ambao ni captain kwa lile hapa basi kwa lile ndege. Lakini mdosi kamili ni jitu kwa jina la Russell Wong. Russell Wong ndio mdosi kamili basi hapa wa lile ndege na ambao ametafuta watu matajiri sana duniani, watu ambao wako na mapesa, watu wenye wako na shilingi, wasafirishi hapa basi wasafiri na lile ndege kuelekea upande wa Hong Kong, likifanyiwa testing. Mwanzo nasikia ni mara ya kwanza ili ndege linataka basi kuingia angani. Kwa hivyo alikuja akamwambia jamaa yake kwa jina Peter, akamwambia basi hapa weza kuchunga na uhakikishe basi hapa everything is under control. Kila kitu iko chini basi hapa ulinzi. Ndege ndilo hili A396 ama basi hapa 99
I know he's our golden goose. In fact, I even invited a popular singer.
ama 390 yani. No. Alright. Kwa hivyo waliendea basi hapa kutambaa jamaa akivamisha David akivamisha basi hapa Russell Wong ya kwamba na kwa IT. Kila kitu iko chini ya ulinzi na kila kitu iko sawa sawa. Na tumeweka basi mpangilio ya kutosha venye ile ndege basi hapa lisafiri likielekea basi kule upande wa Hong Kong. Kuna mamanzi ambao wanafanya kazi kwa lile ndege. Ndege kama hili hauwezi ukapanda mtu kawaida, ni mtu mwenye hauna pesa. Watu wanaingia hapa ni watu ambao wanajulikana, watu ambao wako na mapesa zao, watu ambao basi unasikia pesa, yani kwao pesa sio shida, shida ni matumizi. Unaona ako na pesa paka yani shida yani ni matumizi. Alright. Sawa sawa. Sasa kuna prince fulani. Ukisikia mtu ni prince ni kumaanisha ni mtu ako na pesa. Na hapa kuna mwana kickboxing. Na hii unaona basi hapa mlango ni computerized. Unaona? Haufai kuguza. Kwa hivyo mwanzo kuja kuchukua basi simu. Kisha kaambia basi hapa wateja kila mmoja kwa stand by. Mwanzo A390 iko karibu basi kuondoka.
So please be seated and fasten.
Kwa hivyo tafadhali kila moja aweze kuchukua kiti dole. Asante kwa hiyo kazi ambayo umefanya. Hawa ndio wanafanya kazi kama wana air stage basi hapa kwa lile ndege shasha.
Though.
Alright. Sawa sawa. Kwa hivyo kila mmoja aweze kuwa standby. Aje kwa ile ndege liweze kusafiri.
Rosa.
Kuna maski kwa jina basi hapa na Rose ama Rosa.
Why don't you stay here? About what to get.
Alifahamishwa basi hapa na Peter uhakikishe basi kila kitu basi hapa iko chonjo. Huyu mansi ndio captain wa ile ndege na kuna pilot, yani kuna co-pilot na captain kwa jina la Johnson. Wale mabesti wawili sasa ni mapilot, lakini captain kamili ni huyu manzi. Alright. Sasa cheki penye simu zimekuja teknolojia ya kisasa. Wazee walifahamishwa basi hapa wakae comfortable, yani kila mmoja afeel akiwa sawa. Lakini ajabu ni kuwa kuna mansi mwanaripota Mr.
Yeah.
Gao. Mr. Gao basi ni huyu jamaa wetu basi hapa ukipenda basi hapa Russell Wong. Ndozi kamili basi hapa ile ndege. Hey, namna gani? Siku mingi hatujapatana. Basi akamwambia nilitamani sana uweze kunioa kama bibi ya pili na ukakataa kunioa. Sikiza.
But I guess you're kind of forced to follow me, seeing as I just interviewed your second wife.
Yeah, ungenichukua kama your second wife. Kenogo, unajua uchumi venye imeenda juu. Hata unasema ati nikuchukue kama bibi wa pili. Sasa Russell Wong alimwambia basi hapa tunasafiri tunaenda. Lakini Masa akamuuliza kwa Kichinese, ulikuwa umekuja kwangu kunitafuta tuingiane na wewe tuweze basi hapa kuendeleza ili ndege liweze kuendelea, Mr. Kao. Lakini ajabu ni kuwa biashara ambayo unafanya siko chini na unasafiri na ndege ya kifahari kama hii. Hiyo ni kumaanisha kuwa walikuwa wanataka basi hapa wafanye biashara na Russell Wong, lakini huyu manzi akakataa. Mwanzo Russell Wong alikuwa anataka wafanye kazi na huyu manzi, lakini manzi ni ripota naye ni mdozi. Ukiona mtu ameingia kwa ile ndege ni mtu ambaye ako na pesa kutosha, lakini alimwambia basi hapa nitakapofika upande wa Hong Kong tutajua venye kitakuja kufanyika. Haya, sawa sawa. Hawa ni moja kati ya matajiri wako ndani, watu wako na pesa. Haya, sawa sawa.
On behalf of myself and the crew, we welcome you all aboard this A390.
Pitari kuingilia ya A390 ni ndege. Excuse me, jamaa kama kuchomoka. Manzi yeye anataka angoje kisha ataanza kuoje manaka mingi hapa kama ripota afuate ili ndege kulingana vile inachomoka basi upande wa Rio de Janeiro kuelekea ama upande wa Rio Brazil likielekea basi one on one mpaka kule upande ni wa Hong Kong. Wa hapa ndani nao kulikuingilia basi mwanabiashara fulani, yani kuna kamasi ambaye ni mwanabiashara wa hali ya juu. Alianza kuuliza basi hapa Mr. Roba ama basi hapa ule basi hapa Prince. Unaona kuna Prince hapo.
No, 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 sweetheart.
Hey, ni aje sweetheart, usinipe chochote. Huyu jamani kickboxing. Hey, Mr. Roba.
Rockman.
Mr. Rockman, namna gani?
I love watching you box.
Ya, napendaka venye una box, yani venye unapiganaga. Jamaa akamwambia karibu, hiyo ni mandodi, ndio kazi yangu. Huyo nani mwana kickboxing na ako na do. Hey, man. So, unaonekana kama tajiri.
Me? Yeah, you. I mean, you look like one of those rich guys.
Ya, unaonekana kama mtu tajiri sana. Unafanya nini? Jamaa akamwambia Safaricom ni yangu. Utajiri yote unadhani ni ya nani? Hata mimi basi hapa na mimi nasafiri, unadhani sina pesa?
Hey.
Jamaa akamwambia basi ni cheers. Tusafiri basi pamoja, haina wasi. Bora tu tufike mahali tunaenda, lakini kulingana vile unaonekana, hii kinywaji imetosha. John Walker iko. Bas. Kulikuingilia mwingine basi hapa kwa Roba.
This in a four cabin for a moment.
Ama Ken. Huyu jamaa jina yake ni Ken. Kumbe walikuanga basi 15 years alikuanga anamkatia huyu manzi. Basi akamwambia sijasahau ile siku ulinipelekaka kwa room, sikiza.
Grand piano.
I should have brought one. You're so sweet.
Sikiza.
I saw you play once for the New York Philharmonic, Mr. Kim.
Unakumbuka Mr. Ken tukiwa upande wa New York
It was a summer trip 15 years ago.
15 years ago?
But I'll honestly never forget that night.
Na sijaisahau hiyo usiku ulinipelekaga.
Play.
Ah, hiyo nilikuwa ni kawaida. Unajua nimesahau nimekuwa na wengi. Unaona Mr. Ken amkumbuki. Lakini mwanzo nakumbuka hiyo miaka 15 iliyopita hiyo siku ilikuwa mzuri. Alright. Hii ndege nakwambia ni computer. Sasa kidogo kuna chef kwa jina la Michael. Chef ni kumaanisha ni mpishi. Jamaa ndio kaparo wa hii ndege.
Kelly.
Alikuja akafahamisha, tafadhali hapa sio mahali ambapo unapigia. Mahali unapigia chakula ni upstairs.
Meet expectations tonight.
Kwa hivyo ujaribu kuangalia kenye unafanya kwa hii usiku. Na niongelesha vibaya aje. Kumbe jamaa alikuja kuchukua basi vyakula, aenda apige msosi. Na unasikia hii ndege wadosi ni ma Chinese. Wadosi ni ma Chinese wa ile ndege basi hapa A90. Punde punde serep. Kuna.
Serepa alikuingilia.
Ladies and gentlemen, I as mystery guests.
Ladies and gentlemen, yeah, tumepata mgeni, mgeni mtarajiwa. Kumbe naye kijana ni mwimbaji. Jamani, mwimbaji.
How's it going, superstar?
Ai, ni aje baba rais, siku mingi jua hatujaipatana na hakuna watu wanakuwaga na ujinga kama waimbaji na maringo. Wanakuanga maringo sana.
Oh, yeah.
Jamaa akamwambia, unajua I like your voice. I know it.
Knew it was.
I knew it. Nilikuwa najua basi hapo unapenda sauti yangu. Kana kwa anakuwa ni mwimbaji. Watu kaeni tayari kwenda kumaliza, mzee akaamuka. Watu mkae tayari, ndege itasafiri ifike upande wa Hong Kong na kila kitu itakuwa ni sawa. Kwa hiyo msitie wasiwasi. Ngoja kwanza kidogo. Unafanya nini hapa? Jamaa kadai tulikuwa tunapambana na nyinyi. Jamaa kavamisha ujinga, angalia vile umevalia kama panya. Guy anachongea kijana ati amevaa kama panya. Aisro.
Surprise.
We, nini unaitia huyu kijana? Peter akamwambia Manzu, jamani celeb.
Best buddies.
You smartass.
He's popular.
Is a popular.
Popular.
Popular man.
I only agreed to shoot this because of
Huyu jamani mwimbaji hatari akavamishwa. Sikiza Peter. Huyu kijana akiharibu tena wewe nitakufuta kazi.
You again.
Yes. Akiharibu tu nafuta kazi. Jamaa akamtusi akasema
Should be kissing my ass.
kiss my ass, na ni mdosi wake anambia hivyo. Juu alimwambia eti hii kijana akifanya makosa kwa hili ndege wewe umevutwa kazi. Haya. Kale kamansi basi kako hapo nani ni mwanaripota, kwa hivyo ndege ilichomoka upande wa Rio Brazil. Linaelekea upande ni wa Hong Kong. No exit, hapa hufai kupita hapo. Lakini juu ya wana rubani lazima waingie huko.
Never
Je, unaniita kwa nini?
ever again.
Mansa akamwambia sikiza, usiwahi niambia, usiwahi niita ati kuna shida ambayo imewapata hapa tena.
Are we looking at?
Lakini akavamishwa, yeye ni captain, lazima tukuite wakati kuna shida. Tutakuwa tukikwambia basi hapa ndege basi kuna shida ama ni nini ambayo basi imetushinda, utusaidie kama captain. Lakini Mansa akamvamisha, nyinyi ni mapilot, msiwahi niuliza chochote. Safari ikienda mumeenda. Mansa akamvamisha, hata ni pilot, lazima tukuulize kama captain.
The guy's old classmate.
Hey, how do you feel about this A390? The company says that it uses magnetic convection, enough power to fly beyond the atmosphere.
Na mtazamaji, unasikia ni mara ya kwanza hii hapa basi hapa A390 inafaa basi hapa kusafiri, yani kuja kujulikana venye basi inapiga mawimbi, safari yake iko namna gani, na ni ndege teknolojia ya kisasa.
Oh, with this.
Haya, wakaenda wewe hapa hufai kuingia hapo ndani, yani kwa hii mlango ya mapilot haufai kuingia sehemu kama hiyo.
Okay.
Wenye tu wanatumia basi ile mlango ni mapilot peke yao. Wa ndege lichomoke sasa A390. Peter kuja akamuita Mansa akamwambia, sikiza, chochote ambacho kinaendelea kwa hii ndege, wewe ndio utakuwa basi hapa unajua ni nini ambao kinaendelea. Wageni wenye kwa hili ndege, wewe ndio unafaa kujua venye wanatumikiwa na wanashughulikiwa kwa njia gani.
Response
Mansa akamwambia hiyo ni kazi yangu,
Monica and I will be enough.
kwa hivyo ninajua basi hapa ni kitu gani ambacho nitafanya.
Isn't it? Even Mr. Gao.
Akavamishwa, sikiza, Mr. Gao yuko pale na hatutaki basi hapa tufanye madharau yoyote. Ndege tufanye basi hapa, si tufanye kazi vizuri ukiwa unasimamia na kila kitu iendelee basi hapa sumati mpaka tufike upande wa Hong Kong. Ndege ndilo hilo likashika ama likapaa angani shisha. Safari ndio hiyo, wachape mawimbi wakichomoka Rion wakielekea upande ni wa Hong Kong shisha. Sasa hii ni chakula ya Kichinese imepigwa, mpishi alipiga na akapea basi hapa waonje wasikie venye inaonja.
Kung Pao chicken.
Lakini mwenye amepiga ile chakula ni Muamerika. Kwa nini apige basi chakula ya Chinese? Sikiza akiulizwa.
Well, 1,000 different chefs will cook 1,000 different Kung Pao chickens.
Masa alimuuliza, au kama wewe basi hapa ni Muamerika, unajua kupiga basi chakula ya Chinese?
From Sichuan, there's only one Kung Pao chicken in my menu. Why is Chef Liu here?
Mbona Chef Liu hakuwa hapa?
Wow.
Akamfahamisha kwamba na kwetu basi hapa alinituma, yeye alikuwa mgonjwa. Mtazamaji, nataka usikize. Kuna Chinese kwa jina basi hapa na Chef Liu mwenye akuja kupiga ile chakula. Lakini Mike akatumwa kwa sababu Liu alikuwa mgonjwa. Sasa Manzi aliuliza, kwa nini American unaweza piga chakula ya Kichinese?
Learned about spaghetti from the Chinese.
Jamaa akadai basi ni kazi yake kama chef.
Why are you here
Mbona uko hapa? Akasema nini? Sikiza.
with our guests? You should be on the first floor.
You didn't know that this chef was American, did you?
Wewe ulikuja kumuita huyu Muamerika na kuja kwa chef? Ati American? Habari nani alikupea hii kazi?
Unaona? Sasa hapa kumekuwa na confusion, maana yake mwenye amepiga chakula ni Muamerika, badala angekuwa Mchinese. Na amepiga chakula ya Chinese kama ma Chinese kawaida. Haya. Huyu unasikia basi hapa ni boxing. Jamani boxing. Sasa kuna masa amemkufia. Na yeye ni mwanabiashara. Yeye ni mwanabiashara na ni mtu ambaye basi hapa ako na pesa na yeye kivyake.
Take it.
Sasa naye Jeki yule unasikia wasanii. Wasanii.
So many.
Haki ya Mungu nakuwa na wangapi kama 20. Wewe usijali. Tuko na wengi. Jamaa akachukua basi hapa, onja hiyo kachakula kwanza uondoke. Wasanii hapana machezo. Sawa sawa. Chakula zinapeanwa basi hapa kwa masongo. Mr. Gao mwenyewe ndio huyu, yani Russell Wong. Mwenyewe basi hapa ndio huyo.
And by
Ala, mpaka jamaa kuja kufahamisha basi hapa tutakapofika upande wa Hong Kong, mwanzo basi hapa ni Prince. Mwenye anacheza naye basi hapa ile basi hapa pool. Hii ni pool ya wadozi. Yani pool ya kisasa. Yenye iko digital. Haya, cheers. Wakamo basi hapa ni wachomoke chomoke. Uko safari inaendelea kama ilivyo kawaida. Ndege nalo limechapa mawimbi, liko upande wa juu linasafiri. Linasafiri likienda mbali. Yes. Sawa sawa. Kale kamansi kalikuja basi hapa mwenye anasimamia kama captain.
Excuse me.
Akaamua kuangalia upande wa nje venye kunakaa mwanzo, unasikia ni mara ya kwanza. Kumbe alikuja kuhojiwa. Akaulizwa hii ndege aina ya A390 ni mara ya kwanza kusafiri. Unajua, lakini akamwambia sikiza. We, ni nini bana nyinyi? Si tunakuuliza venye ndege linasafiri, venye linafanya kazi. Lakini captain aliongea matope. Okay. Tuambie ndege aina ya A390. Hii safari yake inakonga sawa na zile zingine ama namna gani?
我只是
Lakini akamwambia mimi hiyo ni ujinga, biashara kama hiyo siwezi nikaingia. Kama unataka kuuliza, uliza Mr. Gao. Okay, nogo. Kumjibu poa venye masa alikuwa anataka. Wa.
Hey, bro.
Ni aje bro?
What's going on?
Poa poa.
What do you say we rack them up?
Na ni aje mnapiga namna gani? Mnacheza cheza na haka kambuyu. Na mtazamaji, Mr. Gao hataki story ya huyu kijana. Unaona?
Please excuse me.
Excuse me. Cheza na hiyo nguruwe. Na akaenda. Yaani hataki kabisa huyo kijana. Inaonekana kuna makosa ambao alisaka kumfanyia. Wacha nikwambie hivi. Mbona unatoroka toroka huyo kijana?
What is it?
Jamaa akakuja akamwambia sikiza.
It's being cooked by an American.
Kuna American mwenye ako hapa mwenye alikuja mpishi kuliko ya Chinese.
That is a
Na akaambiwa Peter ulifanya makosa ukaleta huyo kijana hapa ndani. Kwa hivyo hata kama huyu Muamerika amekuja piga chakula hapa, hata uko na makosa penye huyu Muamerika ameingia hapa ndani.
Uniting me with this juvenile at a critical time? Wait, he's your...
Wait. Jamaa alimuuliza usinikumbushe miaka ambayo imepita 18. Kwa hivyo jamaa akamuuliza, huyu kijana ni kijanako?
No. I wanted an heir, not an entertainer.
Unaona? Hapa kuna kitu Peter alijijazia. Mwanza alimuuliza, huyu ni kijanako? Nataka ukuwe tayari uchukue mapicha. Unaona Mansi ako na cameraman, uanze kuchukua basi hapa na kamera basi mapicha kwa lile ndege na kuoji watu kuhusu ile ndege aina basi hapa ya 390. Lakini ajabu ni kuwa hali ya anga ikachafuka. Mawimbi ni makali, radi zinagonga vibaya. Kwa hivyo kulingana na mapilot wakadai wakiendelea safari kwenda spidi na ili ndege kulingana ile spidi wako nayo, ili ndege linaweza likaanguka. Kwa hivyo wakaita mdosi akamwambia, sikiza Zongo, tunafaa kufika basi in Hong Kong in 1 hour kwa ile spidi tutatumia, lakini kwa sababu hatutaki kwenda haraka kwa sababu ya uchafuzi wa anga, tunaweza basi hapa ku crash. Tunataka tutumie 4 hours ndio tuingie Hong Kong. Wacha Russell Wong asikie hivyo.
Bypass this, and it's going to take at least 2 hours.
Yes, sikiza.
Late for Hong Kong?
Tuweze kuchelewa kufika Hong Kong?
This was a standard Airbus, yes.
Jamaa akavamishwa ndio, kwa sababu kuna storms.
390.
Hii ni 390 na hatujaitumia sana. Speed iko nayo iko juu. Tunaweza tukaenda speed kulingana basi hapa na uchafuzi wa anga, inaweza ikatupata na ndege ilianguka. Kwa hivyo tunataka mahali tuweze kuland. Jamaa akamwambia acha ujinga. Akaambiwa hata hatuna fuel ya kutosha. Tukienda basi speed ya chini, pengine tumeenda basi hapa kama 4 hours ndio tufike Hong Kong. Bali tungetumia lisali moja, mafuta itaisha, kwa hivyo itabidi tutue chini tuchukue mafuta. Sikiza.
Wait 5 hours.
Jamaa akamwambia kwa hivyo tungoje 4 hours.
Spent. The whole thing will be a big joke.
Hiyo ni ujinga, ni kucheza. Ndege ipelekwe speed yenye iko nayo. Kwani iko nini? Ndege iende na hiyo speed. Ala?
Please.
Na hii ndege mjue nimetumia pesa mingi sana kutengeneza ndege kama hii. $90 billion sio pesa kidogo.
90 billion dollars.
Fly above the storm.
Kwa hivyo sitaki kujali mambo ya storm. Hiyo ndege ipelekwe kulingana venye mimi nimesema, mimi ndio sonko. 90 billion sio shilingi. Ala, dollars mzeia. Kwani we ni ng'ombe ya wapi? Na wamemwambia vizuri kwa storm haiwezi karuhusu basi ndege liende spidi ili wafike upande wa Hong Kong. Haya. Ikabidi kila moja basi akahadharishwa kuna hali ya hatari, kila moja aweze kukaa. Kama uko na maneno ya kuongea mwisho, uongee ya mwisho. Unaona? Kwa sasa hapa ndege likiwa juu ni hatari sana. Thank you. Ninasikiaga Mr. Gawa alikuanga na bibi ya kwanza. Sijui ni nani. Wow. Kwa hivyo unajua alikuanga na bibi ya kwanza na alikuwa na kijana. Tukifika Hong Kong nitakupea story yote. Sasa huyu reporter na yeye anajuaga kuwa Mr. Ka alikuwa basi hapa na bibi wa kwanza na alikuwa na mtoto. Lakini sasa haijulikani mtoto wake na bibi yake waliendaga wapi. Ndiye akafahamishwa kuwa wakifika Hong Kong atampea story sikiwa mzima mzima. Sasa cheki manzi naye kutaka mwanaume cheki. Inda. Haki ya Mungu nasikia kulewa lewa. Lakini kutaka anataka nani? Anataka ule boxer. Wacha mchezo. Unasikia? Hapa ni kwa ndege. Na noma staki. Ukinitaka tupatane kwa room bio bio. Haina shida. Twende room. Jamaa akaenda. Unaona? Pakupewa si kwingi. Ule chef naye ni huyu. Chef alikuja akafahamishwa, sikiza mambo si mazuri. Hata kama unaenda basi hapa kupiga basi hapa upishi, bado mambo si mazuri maana hili ndege storm imekuwa kubwa na linaweza nikaanguka. Kwa hivyo angalia venye storm inafanya. Unaona? Chef akaanza kuingisha baridi. Nilikuja kupiga ama nilikuja kudedi? Wa! Cheki sasa basi hapa ile storm. Na unasikia jamaa alifahamishwa wapelekee ndege pole pole. Eli wachelewe kufika Hong Kong, wafike wakiwa salama kuliko waende haraka wakufe. Lakini akadai ndege ipelekwe kulingana na spidi ya kufika upande wa Hong Kong. Ah, makosa radi. Oi. Kumbe moja kati ya sehemu moja kwa lile ndege lilipatikana na radi. Unaona? Ndege likaanza kuyumba yumba. Kwa hivyo ikabidi tena Mansa kuja kumwambia basi hapa mdozi ya kwamba na kuiti mambo si mazuri Sonko. Cheki kuchungulia upande wa nje, storm iko juu na fuel imetoka. Ina maana ile radi iligonga ikapata tangi ya mafuta na mafuta imeanza kumwagika sasa.
Mr. Gao,
Mr. Gao. Mr. Gao.
An emergency, please come.
Yes, kuna kitu ambayo imetokea emergency, kwa hivyo tafadhali kuja ujionee sasa. Tulikuambia haukusikia. Ukadai ati ulitengeneza hii ndege na 90 billion dollars. Wacha Mansi atasame nchi aone venye dunia inakaa. Poppy. Poppy. Kuna jamaa kwa jina Bob ambao basi hapa ni cameraman. Alimwambia achukue picha aanze kumulika. Poppy naye ndio huyu. Kazi yake ni ya kumulika. Ni nini inaendelea? Akafahamishwa, angalia fuel. Mafuta inatoweka. Na tuko angani. Tufanye namna gani? Sasa hapa ndio Rasaraonga alijua kifo inakujaga hivi. Unaona? Ndozi. Kwa hivyo akaamua kuuliza mapilot tufanye aje? Hebu tafuta island ama basi tafuta mahali ambayo iko karibu tunaweza tukatua. Mwanzo sasa hakuna vile tutafanya na kuna uwanja wote iko karibu huku. Wakaanza kutafuta ni wapi wanaweza wakapata iko karibu.
It's got to be a landing field or something.
Yes, tafuta mahali ambapo tunaweza tukaland emergency. Watafute mahali wanaweza wakaland na alikataa. Wasiland chini wakati ndege ilikuwa mzima. Kutafuta mahali ambapo wanaweza wakaland kulingana na mapu ya ndege inawaambia mahali iko karibu zaidi ni mahali ambapo si hapa ni island ya South Pacific. Hapo ndio unaweza wakaland. Na unasikia ni Highland South Pacific.
Midnight, there's low visibility.
Akavamishwa hakuna mahali ingine iko karibu.
Some kind of supernatural monster. Nobody lives there now. Even the military pulled.
Jamaa akamwambia nasikia ka Highland Pacific kuna monster. Hakuna hata military ambayo inaishi upande wa Island Pacific.
It was attacked while trying to take off from this island.
No concrete evidence from that investigation. No one knows what the real cause of the damage was.
Jamaa akasema akadai namna gani tena? Akamwambia msijali, hiyo ni mambo ya rumors ya watu wanasemaga ati kuna mamonsters. Wewe enda tua kwa hiyo Highland.
Hiyo story ishe. Peter, kumeharibika mara moja. Lazima tutie kwa Highland. Highland gani? Sitaki uniulize maswali. Bora tutue chini. Mahali tunatua ni Highland Pacific. Na sasa hawataambia watu eti wanaenda kutua huyu naye. Kumbuka alikuwa amepelekwa kwa room, ni wakati anarudi. Unaona? Wakarudi namna hiyo. Lady and gentlemen. Weka roho kwa mkono. Juu sasa tutatua kwa Highland ya Pacific na itakuwa kila kitu iko sawa. Highland? Haki ya Mungu nafurahia kuingia kwa Highland. Lakini huyu msanii akauliza Highland. Ndio mnataka tutue? Tunataka tutue kwa Highland. Watu kila moja kaa basi hapa tayari. Jamaa kamupiga basi hapa manake kuna airport iko kwa ile Highland ya Pacific. Lazima muashiriane na wenye wanafanya kazi kwa ile Highland. Lakini kujaribu basi hapa kuongea na wao hakuna mtu ana respond. Ina maana mwenye anarudisha basi mawasiliano. Kwa hivyo wakadai tutue tu. Mungu asaidie tufike chini. Na walikuwa wameambiwa na huyu co-pilot kuwa pale kuna sikikaga ati kuna kuwa na monster. Kuna hawa basi hapa wanyama wako pale. Lakini wakakataa kusikia. Kwa hivyo ilibidi wakuje kutua kwa ile Highland ya Pacific sasa. Cheki maneno. Wakuje kutua manake lile ndege basi ulisikia ni mafuta ilikuwa basi hapa inatoka. Inaroweka, kwa hivyo walishuka wakatoka kwa ile Highlander. We kwa mwendo wa kazi, lakini kuna uwanja mzuri ambao basi ndege linatua na linakaa poa. Asante zaidi. Maridadi. Yes. Ndege likatua sasa Highland ya Pacific. Na wakafurahia walipofika chini.
Feels like we're on Mars.
I'm gonna go check the engines.
Yes, wacha tuende tuangalie engine kama siko sawa ama iliweza basi kupata itrafu mwanzo. In case You stay.
Stay. Just in case.
In just of case. Yani chochote kinaweza kikatokea, kwa hivyo tunabidi tuache mtu mmoja. Kukiharibika kuna pilot anaweza kaondoa ndege. Haya. Wakaacha moja kati ya ule pilot, yani co-pilot. Kisha Johnson ama basi hapa Johnson akachomoka, mwenye alikuwa sasa pilot captain, wakashuka chini. Sasa huyu basi naye kwa sababu ni ripota na wamefika kwa island,
On this island,
tuko kwa island, watu wakaanza kuchukua mapicha.
animals, and it's not
Yes, hapa kuna mahanimo, kuna wanyama wa msituni, na tafadhali watu wote msitoke kwa ndege, mngoje tu mambo ikue sawa, kisha na maana tutoke kwa hii island. Lakini mtazamaji, unajua binadamu ni ule ule tu. Mahali anaambiwa usikojoe hapa, anaendaga anakojoa hapo. Unaona? Kwa hivyo wenye walifahamishwa wasitoke, manzi moja aliamua kuchomoka nje. Wewe wewe Buda,
We really here?
Don't mess this up. I'm still your father.
I'm still your father. Mimi bado ni babako.
My father.
You think you are my father?
You left when I was a kid. You sent scared.
Uliniacha nikiwa mtoto. Nikiwa na miaka 5 wewe uliniacha. Alafu unaniambia ati mimi ni mtoto wako. You are not my father.
We are pleased to introduce you to Chef Mike, who's actually the last apprentice under the master of Szechuan cuisine, Chef Liu.
Yes, ikasemekana ya kwamba na kweti basi hapa ule jamaa kwa jina la Mike mwenye alikuja basi hapa kuchukua basi hapa nafasi yake basi Chef Ru aende angaliwe. Michael yule mpishi mwenye alichukua nafasi yake basi huyu jamaa kwa jina Ru. Haya, kale kama sina kalikatai namna gani?
No, no, no.
Kanataka kachomoke kaende nje.
Come on, I'm a VIP.
I'm VIP. Mimi lazima nichukue mapicha na story ya hii Highland. Ni kazi yangu mimi kuchukua story.
Force the landing on this island.
Yes, kwa nini basi hapa Mr. Gam kakubali kurani kwa hii Highland? Akaambiwa ni kwa sababu ya shida ya ndege. Bas, basi akamwambia na mimi basi hapa ni reporter. Lazima nichomoke niweze kuchukua story ambayo inaendelea basi kwa hii Highland. Na hiyo ndio kazi yangu. Kwa hivyo akachomoka basi na kama microphone na Bobby. Licha kwamba alifahamishwa asitoke, wakaamua kutoka. Poppy na Manzi wakachomoka upande wa nje. Mr. Guy akabaki. Na unasikia hii Highland, hata wanajeshi siku hizi inasemekana kuwa hawaishi kwa hii Highland.
On the You don't want to come?
Haya. Peter ndio huyo.
Rather stay here.
Ripota wamechomoka upande wa nje.
当然了。
Jamaa naye ameanza kuogopa, kafahamishwa ka standby. Yule Bobby Manzi naye na tochi anamulika mulika nje.
Shang.
We, naonekana basi hapa Injini haina shida. Kila kitu iko chonjo. Hakuna mahali kumeharibika. Ni wale mapilot wanaangalia.
Oh.
Manza kaangalia upande wa kando. Hey, tuchomoke hapa tuende. Maana inaonekana basi hapa injini imeonekana basi kila kitu iko chonjo. Lakini punde sipunde kuna masutu. Wewe simtoke hapo. David anawaita, anawaambia wachomoke upande wa chini.
For the cockpit for departure.
Okay. Jamaa hivi ngurumisha kwanza uone kama kila kitu kiko sawa. Punde sipunde naye ripota ndio huyu. We, nasikia kuna mamonster hapa. Tusichonge chonge ndani.
你是指那个影还是
Unaona? Haya, wakina basi hapa kutambaa tambaa. Jamaa na record alianguka. Pikiafo kumbe alipata mkono wa hii ni mafupa. Ai, shidwe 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 shidwe. Shidwe. Ni nini? Akavamishwa, angalia, hii ni fufu basi hapa, hii ni mkono basi hapa ni mafupa ya mkono ya mtu. Akaambiwa chukua picha. Ni kwa nini mtu alikufa hapa? Chukua tu picha hivyo. Nyamuna hiyo, nyamuna hiyo, nyamuna hiyo, nyamuna hiyo. Picha nyamuna hiyo, nyamuna hiyo. We, tutoke hapa. Ni nini, wacha uoga. Simukuje. Okay. Tunakuja, ina shida. Una akaanza kurekod. Anarekodi, hawa anashindwa. Mlienda kufanya nini ya raizo? Lakini punde punde Johnson kuna kitu aliona akastuka namna hiyo. Unaona? Haya. Naye Jeff ndiye anaenda basi kupigia watu msosi.
Please, enjoy.
Tafadhali enjoy, ni chakula ni moto moto. Mpishi yako hapa, chakula anaipiga sawa sawa.
It's great.
I'm not from Sichuan, but speaking as an Arabian, I love Our new generation of international Sichuan chefs.
Wakaenda kukula.
Ocean Airlines is off.
Ya ikasemekana baada hao ni moja kati ya mageneration ambao basi hapa ni wapishi wa kisasa. Hao bado ni matijito wa msosi. Hapana machezo.
No.
Haya. Jamaa kama kuchungulia upande wa nje, angalia wenye wako nje.
It said,
Yes, hapa ni Highland, inaitwa Pacific. Eh? Acha nikwambie kila kitu iko chonjo huku. Nini hiyo? Kumbe waliona kitu hapa kando wakadai ati ni box. Ati kuna box hapa. Jamaa anamwambia ile monster, lakini akamwambia hapana. We chukua picha tu lakini ujichunge kidogo. Huyu alipitiwa. Cameraman. Poppy! Kwenda! Wacha ujinga. Kumbe hapa mtazamaji kuna bidhaa wakati huo huo kuli kuingia basi hapa wenye wanakaa kwa ile Highland sasa. Kumbe kuna haina za paka fulani na zile paka zenye ziko hapa ni paka zingine hujawahi ona. Run! Chomoka raizi. Makosa makubwa. Chef ndiye alistuka nini? Mungu saidia. Akaanza kutoa akavamisha wasee, mnaniona hivi tu bure. Mimi sio mpishi wa kawaida. Ule chef sio mpishi wa kawaida. Huyu chef na yeye alikuwa ni moja kati basi hapa ya mwana marine. Zile paka ndizo hizi. Ni paka fulani ambao ziko kwa ile Highlander. Na ni paka wengine hatari kubwa hawa. Cheki maneno. Yes. Jason, si utoke hapo. Jamaa anamwambia Jason achomoke, lakini Jason kumbuka alikuwa upande wa madown. Pita. Watu wachomoke basi hapa mle ndani. Jamaa anangoja basi hapa basi captain aingie ndani. Kuna wenye wamekuingilia. Sasa cheki zile paka zenye ziko kwa ile Highland ya Pacific mzee. Ndizo hizi. Na ni paka wengine ambao ni hatari kubwa maskini, kumbe Jason alisosiwa. Makosha. Ule pilot kumbuka alikuwa amefahamishwa in just of in case, yani kama chochote kinaweza kikatokea, yeye agurumishe ndege. Kwa hivyo aligurumisha ndege venye alifahamishwa. Na baada hapa manzeni mashambulizi. Cheki maneno. Faster. Tuondoke, mtu amekufa amekufa, sahau na yeye. Sasa ni waondoke. Cheki wale mapaka ambao wanakuja hapa. We, si ufunge hapo. Wacha kufunga. Jamaa akafungua. Unaona? Akafungua seri kama yule chef mpishi. Awezi akakubali basi hapa wenye wako upande wa chini. Weze basi hapa ni kusalia na hapa kuna paka wala watu shisha. We. Mansa kadania basi akachomoka upande wa juu. Ni ufanye basi hapa ni faster mzee ya. Ni ufanye faster. Mchomoke basi hapa mare mlipo. Cheki mapaka siku hapa. Cheki tu. We. Cheki zile paka. Siko kwa ile Highlander. Ai. Na ungeshindwa kwa nini hawa wako harasi waizi? Cheki maneno. Rrrr, na wao wakakuja kudai mlile ndege wakati ninachomoka. Hey, ni aje tuingie ndani namna gani?
Ndani. Mansi akadandia kwa lile ndege, wakamvuta kumweka ndani, na hawajui huyu mtu anaishi aje kwa ile Highlander. Ala. Maridadi. Rrrr. Dandia kwenye ngazi. Asante. Mzee akajipata upande wa ndege. Cheki zile paka. Cheki zile paka zenye ziko upande wa Madam Silver, wakafunga mlango. Wakachomoka ile Highland. Mazee mko na bahati. Cheki hizo paka sasa. Ni paka wengi tena zaidi.
Okay. So, the rumors are true.
Alright.
What's going on?
Yeah, what's your guys' story?
Well, first of all, we're all kind of about how we must look. We've been held up in a warehouse for the last 2 weeks.
No rescue, no one showed up. But it's surprising to see a commercial aircraft land there.
My name's Lieutenant Vincent Riggs.
Yes, mimi naitwa Lieutenant Vincent Riggs.
Joint task force assembled by the UN sent.
Yes, wakadai basi hapa wao wamechomoka basi hapa kwa kikosi ya wana UN na walikuwa wamekia kwa ile island kuja kufanya basi hapa research fulani.
The island was already out of control. So for 2 weeks we fought hard until
Yes, wakati walikuwa wanaendelea basi hapo kufanya basi hapa research fulani kwa ile island, kwa muda wa wiki 2 mambo ilikuwa sawa. Lakini hatimaye wale wanyama walishambulia watu wengi sana kule kwa ile Highlander.
Of course.
It's been such a thrilling trip, Mr. Gao.
Who's in charge here, Chef?
I am. Gary Gao, President and CEO of Ocean Airlines.
Yes, mimi naitwa Mr. Gao na mimi ndio bwana CEO.
Ladies and gentlemen, I'd like to extend my most sincere
Enyewe Mr. Gao alisimama na akamwambia, ladies and gentlemen, enyewe nataka niombe msamaha kwa sababu ilikuwa basi hapa ni accident tukaweza kutoka kwa ile island na tumepoteza watu wawili tayari.
His eye
Mansa akamwambia unasema accident na tayari tumepoteza watu wawili.
and human lives.
Ndipo alifahamisha kwanza huyu mzee ana basi hapa nini? Amesababisha basi hapa kifo cha watu wawili.
So are you publicly admitting?
Yes, nataka unanisomea, wacha niambie watu wewe ni nani. Jamani, mbona kusema?
I'm going to publicly admit that this is my self-centered father.
Yeah, huyu ndio babangu, is my son. Watu wanashtuka. Kwa hivyo, wewe ndio kijana wake Mr. Gao.
So you planned all this.
Kwa hivyo ilikuwa ni plan, mlikuwa mna plan namna hiyo tukufia hapa? Jamaa akamwambia hapana. Ilikuwa ni storm ilifanya basi kitendo. Ndio tukaweza basi hapa ni kutoka kwa hii Highland. Na huyu ni kijana wangu. Sasa watu wamekuja kujua huyu kijana ndio kijana wake basi hapa Mr. Gao. Yani Russell Wong.
Our next destination is Hong Kong.
I could use a cup of tea.
Please try to enjoy the rest of your flight.
Yes, jamaa akafahamishwa tunataka basi hapa tuweze kuondoka tuelekee safari moja kwa moja mpaka upande wa Hong Kong. Kwa hivyo mkunywe basi hapa kanywaji tukiendea safari basi kuingia upande wa Hong Kong sasa.
Chef, shouldn't you have gone upstairs? I mean, you don't want to stick around for the rest of this family drama, do you?
Are you my boss now? Didn't think so.
Alright. Oi, kale kama kalianza kumwambia sorry Bavarai.
Pictures and now two people.
Watu wakavamishwa, nyinyi kwanza ndio mnaenda kuchukua basi hapa picha. Ndio maana mtu wenyu akaweza kupatikana basi na kifo.
What were we using for relay?
Na nyinyi kina nani mnaonekana kama magorilas? Jamaa akawahamisha, hapana, sisi basi hapa tunafanya kazi na kikosi cha wana UN na tulikuwa tunafanya basi hapa research kwa ile Highland.
But you're not really trusting us, are you, Chef?
Kwa hivyo wewe ni chef. Lakini jamaa akamfahamisha mimi si chef. Mimi sio chef venye mnafikiria. Mimi nilikuwanga mwanajeshi, ni venye niliachaga kazi.
I'm absolutely just a cook now. I retired a long time ago.
Yeah, I'm died wrong time ago.
Someone who keeps their finger on the trigger.
Yes, na mbona umeweka kidole basi hapa kwenye trigger na uko kwa ndege? Manza akatoa ile kidole. Unaona?
Every reason not to trust us.
Ndipo anaweza kufahamisha tunafahamu basi hapa mweze kutuamini. Ndio hii kitambulisho chetu. Angalia basi hapa muamini tunafanya kazi na kikosi cha wana UN. Oh, acha nipigie pilot, akampigia Mr. Zeng.
Xiang.
Akamwambia Zeng, fanya hivi, nataka unichunguzie watu wawili ambao wako hapa ndani ili unipe details zao tuweze kuwajua hawa ni akina nani. Lakini simu ilikatika. Manza akasema
Communication equipment was damaged during
yes, Manza kadai basi hapa wakati simu tulikuwa tunaongea na Mr. Zeng, Hapo basi mitambo ilikatika katikati. Hatukuweza basi kumalizana ili tufanye uchunguzi kujua basi hawa watu wawili ni kina nani. Jamaa akamwambia chukueni vitambulisho zetu. Sisi tunafanya kazi na kikosi cha Kiamerika. Na tuko hapa tulikuwa tunafanya research, kwa hivyo sisi watu wabaya tunaweza tukaandamana na nyinyi. Lakini wakafahamishwa, sikizeni, hatutasafiri manake bado storm ni mbaya. Hatutafika Hong Kong.
This flight cannot afford any further delays.
It's not up to you, I'm afraid.
The coordinates are right in the middle of a dangerous area, a Bermuda Triangle of sorts. Ships get lost there all the time. It's not a regular route.
I guess I need to make myself clear. Our incident has forced this flight into a state of emergency. For everyone's safety, the UN will take control of the flight. Is that understood?
Yes, jamaa kadi basi hapa mkiacha basi hapa take over kama ni ndege. Mwanzo wana UN wanaweza wakashughulikia basi hapa ile ndege tukienda kutua na kila kitu itakuja kuwa shwari. Mwanzo tukisafiri kwa hii usiku na ile storm ikiwa basi hapa ni kubwa, hatutafika Hong Kong. Mnaonaje?
Set up base on Fortune Island as
Wakadai basi hapa tuelekee upande wa Fortune Island. Na ukumbuke ni pale Pacific. Na ndio maana wamefika pale wameona mapaka. Na jamaa wanataka tuwarudi pale ili waweze basi hapa kusaidika. Jamaa kaambia tutasaidika namna gani? Na kuna wanyama wanakula watu pale.
Some weird-ass creature on a primitive island.
Yes, what up, na hizo creatures kwa ile island ni vitu aina gani?
They saved us. Those two.
Ya hawa wametusaidia. Kwa hivyo watu wawili tunaweza tukawaamini.
Concerned about my passengers and we should land in Hong Kong.
They did save us, and we know how terrifying those monsters were. We should cooperate.
Are you out of your mind, Roshan? You still want to work with Ocean Airlines?
First and foremost, I am the captain.
I am the captain.
Jason's gone.
Jason is gone.
Violated aviation regulation.
Na watoto wenye wako hapa ndani wanafaa kunifuata sheria zangu. Mimi ndio captain wa ndege na nikisema kitu nimesema. Hakuna kutua, tutatua chini, safari itaendelea. Mwanzo hawa watu wawili hatuwaamini. Tuliwapata kwa Highland na hatutakubali basi hapa kuandamana na wao.
Roshan.
Lakini alimuita jamaa yetu basi alimuita Manzi.
Whoever you are.
Akamwambia tafadhali, wacha nikwambie, hawa watu wawili venye nimewaona si watu wa kawaida.
Fight. The antenna's on top of the plane. The creatures were on the ground.
Yeah, the creature walikuwa basi hapa kwa ile ground. Itakuwaje basi hapa hawa wajinga walikuwa pale ndani?
But how can you tell whether it was on purpose or not?
Because I led a specialized counterterrorism.
Yes, kwa unataka kuniambia wewe ni professional? Akamwambia mimi nilikuwa basi hapa ni special. Ama basi ninaelewa watu wabaya na watu wazuri.
Who makes terrible Sichuan food? Look, we are in big trouble. I need you to keep everyone safe. No more mistakes. Do you understand?
I understand. Just let me help you.
Not only is the communication equipment damaged, we are running out of fuel. It's a suicide if we keep our route to fly through the storm. The coordinates give us a chance. We've got to try.
Okay.
Air safety is my main concern. There's no better place to land within 2 hours.
Yes, kuna mahali ambapo ni safe tunaweza toa basi hapa kwa muda wa masaa 2.
No more casualties.
Kwa hivyo hakuna tena story ambayo inaendelea. Lakini jamaa nataka kumwambia Manzi tafadhali, thank you.
Respect you.
Asante sana. Unaona anaanza kushika Manzi na hata hawajuani.
Safe landing.
Jamaa akamwambia tuko na safe landing. Tutaenda kutua vizuri. Na hii mikono ni ya nini? Oh, sorry. Jo, wanaume wanaanzaga hivyo. Wewe, wewe. Haya. Wengine hawajaona ni shida, wanakunywa. Manzi anaweza kuongea kia Mungu. Mimi ndio nilihusika kusababisha Bobby akakufa. Kama sio mimi nimwambie aende. Lakini akaambia usiseme hivyo. Hiyo ni kazi yako. Ni kazi yako, ingebidi uchomoke basi hapo ufanye kazi yako. Kwa hivyo sema hata mimi venye napendaga music ni venye unapenda basi ripota wako.
你救了我，对不起。就在刚才，我还只想帮
Manzi anajilaumu sababu ya kufanya basi hapa Bobby aende kudedi. Kama si yeye Bobby angekufa. Lakini jamaa alimwambia bado ni kazi yako tu. Lazima ung'ang'ane na kazi yako. We ni reporter na lazima ungetafuta basi hapa Kenya una report. Ndio Bobby akadedi.
我自己只是个旁观者，永远都不可能活在现实之中。
你放心，我们落地后，我一定会告诉大家，Bob was a hero.
Bobby amekufa na kwa hivyo ni kusahau basi hapa na story yake Bobby. Jamani, kamata basi kama sere kama hiyo. Alimkamata sere kama hiyo. Tunapendana paka hapa ndani. Naona nao wameshikana. Manzi aliamka. Eh? Akamochomoka. Wakati alichomoka, naye Rasarowonga akachomoka. Me too. Peter naye akachomoka. Hala, kidogo Michael alikuja. Akaamua kuongea na mwenye amebaki. Sasa ndugu yangu, ile Highland ilikuwa namna gani wapatikana? Jamaa akamwambia nilisikia tu ulikuwa mwana Marines. Kwa nini uliacha kazi? Jamaa akamwambia kwa sababu sikuwa nafuata instruction ya wadozi. Ndio maana nikaachishwa kazi kama mwanajeshi. Rasarwanga alikuja basi hapa kwa ule prince, maana kama hapa nikufahamisha kuna prince.
Your Highness, looks Your tea.
Your Highness? Sasa alikuja kuomba msamaha, manake hao watu ni wa maana tena zaidi, wenye wako kwa ile ndege ni watu matajiri tupu. Wako kwa ile ndege ndani.
Too much. To be honest, reassessment's necessary.
Watu walianza kumlaumu jamaa yetu Rasarwong, mwanzo yeye ndiye alianza kuzika basi hapa wakaweza kutoa. Huyu naye anaangalia kitu fulani anakuja kuhojiwa na ule prince. Eh? Usinishikie bunduki. Akauliza manzi, na ni nini ambao unaangalia basi hapa kwa hiyo mkufu?
It's none of your business.
Sio kazi yako kujua.
What's a beauty like you?
Lakini kwa what about beauty like you? Wewe ni mrembo na kwa nini unashika bunduki? Mrembo ashikangi bunduki namna hiyo.
Not every man is born rich.
Manzi aliongea matope na akaenda. Na anaulizwa kwa nini basi yako na bunduki na yeye ni mwanamke. Huyo lazima nimuingishe box. Dem venye anaonekana mama na venye ako mkora. Kila kitu iko chonjo.
Why become a chef after retiring?
Mbona uliacha kazi ukachukua kazi ya retire, yaani chef?
Construction. Don't you think?
I hadn't thought about it.
Haya, punde punde. We, imesemekana uende upige msosi. Kuna watu wanataka kula. Haya, jamaa kazi yake ni chef, kwa hivyo yeye alichomoka aende kazi yake. Hey. Msupu.
You have anything to drink?
Ya, kuna kitu yote hapo ndani ya kukunywa ndio. Niletee Johnnie Walker hapo. Niletee keroro huko. Jamaa alitisha keroro. Haya. Mpishi aliitwa aende. David na yeye, David sasa mwenye unasikia basi hapa ni naibu wa mdozi. Alianza kufuata basi hapa kale kamanzi kutaka kujua nini wapi ambapo yule mansa anaelekea. Unaona? Alimfuata staili kama hiyo. Anataka kujua ni nini ambao kinaendelea raizi. Akafungua mlango, akafuata mdogo mdogo, manaka anataka kujua sababu ya hawa watu kukua kwa ile haila ni nini.
UN force.
Listen,
Nataka usikize mtazamaji sasa.
It's only because of these people.
Walikuja akamfahamisha, sikiza, hawa watu hawatafaulu kufanya venye sisi tunataka. Na sisi hatutakubali kuenda kama hatujapata kenye tunahitaji. Sasa mtazamaji, nataka uelewe hao watu walikuwa na daktari fulani mwenye alikuwa amewapea kazi wafanye research kwa ile Highland. Na ule daktari alikuwa amewaahidi kuwapea $20 million. Na ako kwa ile Highland. Kwa hivyo wakisafiri na ile ndege kuelekea Hong Kong hawatapata zile pesa. Sasa walikuja wakaandana. Masa akavamishwa, sikiza. Tunahitaji kuuza hiki. Na tunafaa kutafuta mnunuzi tuweze kuuza basi hapa hivi bidhaa. Kidogo jamaa akasikia. Oh, umesikia kitu? Jamaa akafinya emergency. Kuna kitu ambacho alifinya hapo, emergency call. David alificha emergency call. Masa kashindwa kwa nini emergency call imekuja kwa mapilot. Mtazamaji, David alisikia wale magaidi wakiongea. Wanafaa warudi kwa ile Highland kwa sababu kuna daktari wamekula deal na yeye wakuje kwa ile Highland awape $20 million. Kisha kuna chemical fulani wanataka kuuza na kuna mnunuzi ambako kwa ile island.
I am not going to repeat his mistake.
Yes, hatutaki repeat mistake tena. Manza anamwambia basi hapa Rasar Wong. Ulituambia tutue kwa ile Highland na tukatua kwa ile ni watu wamekufa. Kwa hivyo kwa sasa sitaki ni repeat ama nifanye makosa yote. Kidogo?
She's dead.
Yes. Nimepata David amekufa. Ati amekufa.
Amekufa aje? Wakaamua basi hapa kwenda kuangalia. We, ni nini inaendelea? Nilienda kujisaidia. Nikakuta mtu amekufa. Nani huyo?
Already?
We, mnavaa nini hapo? Lakini kuja kufahamishwa mwanzo sijari. Ni kweli ni kuwa basi hapa kuna mambo yametokea. Sasa hapa ndio captain alianza kuuliza vizuri. Nilikwambia watu si wazuri. Huku nielewa. Hapa kuna mansa amekufa. Kuna mansa amekufa hapa ndani. Kumbe ule naye basi hapa boxing ni wakati anaamuka tangu aliende na ule manzi. Ni wakati alikuja kuamuka.
Yeah.
Ajui kenye kinaendelea.
Mr. Rodman, afraid I have to ask you a question.
Mr. Rodman, tunataka tukuulize swali.
See?
Ulikuwa wapi wakati ilifinywa emergency call? Wewe ndio ulifinya emergency call?
Oh, hold on, look. Those paparazzi hop my fence.
Hold it. Mimi mtu kama mimi nitisema emergency ya nini hiyo? Mimi zaidi akafahamisha kuna emergency call ambayo iliweza kuingia na hatujui basi hapa ilikuwa ni ya nani.
But yo, what happened?
What happened?
Just
Wewe, kuna kitu kimehappen hapa nani ya ujui? Hata venye walitua kwa ile island yeye hajui. Hakuna chochote ambaye anajua mjinga.
Half an hour.
Good. Half an hour.
Jamaa ikasemekana basi hapa na half an hour tutakuwa tumefika basi hapa mahali tunaenda kutua. Kwa nusu saa tutakuwa tumefika basi mahali tutatua na ili ndege. Maiko hapa ni alijijazia akaona hapa lazima kila mtu akae chonjo. Hey! Moja au basi hapa naye yule mjinga akaamua kwa stand by. Lakini hawa wawili wanazao. Hawataki kwenda Hong Kong. Wao si magaidi eti wanataka wangependa kuangamisha hawa watu. Hapana. Wako na acha na zile pesa siku kwa ile island $20 million yenye walikuwa wameahidiwa watalipwa. Kwa hivyo wakielekea Hong Kong hawana pesa. Saje kimsanii naye amejisikia kama mtu huko anakapembeleza mdogo mdogo. Huku Rasarwonga akilalamika mwanzo ili ndege ningefaa basi hapo atafute namna ya kutua. Lakini alikuja akamwambia sikizeni. Hawa watu wawili tumebeba kwa hili ndege si watu waaminifu. Na Kimasa anasema yeye ni captain.
Then I think we should still...
Captain tafadhali. Uweze kunisikiza mimi nakwambia.
Base will be like we need to land in Hong Kong.
Tunahitajika kurandi upande wa Hong Kong.
Ocean Airlines can cooperate.
Ama tutafute basi hapa cross, ama basi hapa cross yoyote mahali kuna uwanja tuweze kuongea na wao, tuweze kutua chini. Lakini Masa anataka atue mahali yeye mwenyewe anataka kutua mahali kuna ama basi safe. Mike alimfuata.
Now.
Nini tena?
You know we can't go where they want us to, right?
Then you tell me where. How about a crash landing at sea?
Yes. Na tukienda kuanguka basi hapa tuweze crash landing, tuweze kulipuka itakuwaje?
That document could be forged. They just barricaded a crime scene and Gao's assistant is missing. These guys are hijackers.
Yeah, these guys are hijackers. Manza alimwambia hapana, ulijuaje ni mahijacker? Hawa ni watu wazuri tumewaokota huko, si watu wabaya. Nakwambia uamini. Sawa. Sawa tu.
怎么样？
Nini kinaendelea?
终于就要到
Lakini bado hali ya mawingu mnakwambia mambo si mazuri mwanzo. Wanaposafiri safiri, hali ya anga inazidi kuchafuka tena zaidi. Kwa hivyo kufika upande wa Hong Kong haitakuwa basi hapa ni virahisi ama ni vizuri.
客舱情况怎么样？
出了些乱子，但是我们当务之急是要安全降落。这个航班随时都可能失控。
放心吧，你去控制局面吧，这里有我。
你可以吗？没有指挥，没有控制台。
Senga amestuka.
然后将来我的
Venye ndege ninesa basi hapa nikafika basi upande wa island sasa. Lakini juu captain basi hapa amedai lazima basi hapa wang'ang'ane wahakikishe basi hapa wamedhibitisha basi hapa kufika zile area. Haisoro. Jamaa anafuta futa basi hapa hewa kidogo.
Except for the room where we found Lily's body, I've looked everywhere. I can't find him anywhere.
Well, the plane's only so big. How can a walking, talking human being...
Sasa jamaa anauliza naye basi hapa kunaendaje? Mwanzo mwenye alikuwa anafaa basi kuwa mdogo wake basi hapa ni Peter, na Peter hajulikani mahali ambapo alipo.
We were just attacked by some supernatural cats. Optimism is out the window at this point.
Sure there isn't anywhere else you haven't looked.
Ama basi hapa ile jamaa anashindwa kama ni zile mapaka ziliingia basi hapa ndani ama ni nini? Oh my God. Ngoja kidogo. Kuna kitu Mansi alimezea, hao nao wakaamuka. Unaona? Kuna kitu Mansi amemezea ama amejua. Kisha wakaamuka na wao. Wanamtafuta Peter, Peter hajulikani mahali alipo. Kidogo walipata mwili wake Peter. Bas.
Tech models.
Najua mmeshajua kila kitu. Mikono juu.
Unajua hii ni bunduki Jeff. Jamaa akamwambia hata kama mimi ni chef, usisahau nilikuwa mwanajeshi. Unasikia? Kwa hivyo kukunyang'anya bunduki ni kama umeme. Jamaa kidhani ni mkali. Alipatana na wakali sasa. Unadhani mimi ni mpishi tu hivi hivi? Mimi sio mpishi venye unafikiria. Wewe nyamaza hapo chini nani? Na nichukue bunduki haraka ka umeme hara. Wa. Lakini makosa ni kwa mwanaume alifutwa kazi kwa sababu haisi akaua. Kuna kitu anakumbuka alipigaga mtoto hapo basi risasi akaona mtu venye amekufa. Hawezi akaua. Kwa hivyo nilimwambia ino, najua kwa nini ulitoka kazi kwa sababu wewe ukaua. Sikiza.
You know why you quit the military? Because you can't kill.
Uwezi ukaua ndio maana ukaquit military. Amuka. Unaona? Ni mkali ndio lakini hawezi akaua. Hiyo ndio shida. Tembea. Maskini Michael. Sasa waliamua kuhanda ndege.
Front.
Walianda ndege. Yule masi mwenye alibaki basi kule ndani ameanda watu wote wenye wako hapa ndani. Cheki maneno.
Landing soon.
Yes. Kaeni chini. Mishoni iko hivi. Mahali mnaenda sisi hatuendi. Hapo ndio iko shida. Hatungekubali kuwa hijack ama hatungependa kuwa hijack. Lakini kwa sababu ya kazi yetu inatulazimisha tuweze kuwa hijack, mtupeleke mahali ambao tunataka. Oi. Bas, anataka sasa pilot. Captain kufika, watu wamehijakiwa. Nilikwambia hii mtu si wa kanisa au kusikia. Sikukueleza vizuri.
Where exactly are you taking us?
Unataka tupeleke wapi?
Tested my patience.
Jamaa akafahamishwa kila mmoja aweze kufuata venye mimi nasema. Ukikataa kufuata venye mimi nasema, we unakufa. Lakini ukifuata sheria, hakuna mwenye atakufa. Munipeleke paka mahali mimi nataka. La sivyo, hapa kuna mtu atadedi.
My headquarters.
Nataka munipeleke basi hapa my headquarters, mahali headquarter yangu ilipo.
Starting with Mr. Chef, as I've grown to like him the least.
You need me to land this plane.
Unataka basi hapa tuweze kuland wapi? Sasa mtazamaji, hujaiona kazi mbaya. We tuambie, what do you want?
Captain is not a good start.
Yes, captain ako hapa. Venye utasema captain atafanya hivyo.
I'll make you a deal.
Nataka to make deal na wewe.
Everyone's safety for the promise that I get to go where I need to go.
Yeah, nataka basi hapa kila mtu atakuwa sawa kama mtanipeleka mahali ambapo mimi nataka kwenda. Punde punde Manzi naye alikuja kuletwa. Ameumia. Yule manzi ameumia.
Those wounds are...
Shh, ngoja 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 ngoja. Tunaleta matibabu hapa kusaidia manzi kunywa maji.
About this.
Nini inaendelea hapa?
Plane, and they knew about it. That's how Lily died.
She's the only one still alive. The rest of them should be like Lily Young. One of those creatures are down there. I've already sealed off the corridors.
You got them killed. You should have warned us.
Now we have to land, Captain.
You have to run, Captain.
We'll kill everyone on this plane.
Yes, kama ukikataa kurand captain, nitaangamisha kila mtu kwa ile ndege.
Within the confines of this plane, one of them will kill all of us. They're just too fast.
So you're using my people to feed them.
Kwa hivyo mnataka basi hapo tumia watu wangu kufika mahali mnataka? Akawaambia ndio. Kuna mtu anataka tupatane na yeye. Kwa hivyo hatutaenda mahali mnataka kutupeleka.
It's more lit up than anywhere else.
Lakini akamwambia basi hapa kuna mamonsters. Mkiturudisha huku kuna wale wanyama. Oi. Punde punde wakaanza kusikia makelele tena chini. Nini hiyo?
It's
Ni nini iko ndani ya hili ndege tena?
Take me to the cockpit, Captain.
Jamaa akavamisha, inaonekana captain. Hapa basi hapa pilot anataka kuleta noma mwenye anaendesha ndege. Okay, let's go, tuende. Na hapa kwa ile ndege inaaminika kuna kitu kiko hapa ndani. Itakuwaje basi hapa ule mansa ameumia na inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea kidogo. Wakakuja rais, sit.
Sit.
Sit, kaa chini. Kondoo nyinyi. Mimi sasa ndio mwenye hili ndege. Yes, mafuta ni kidogo. Tufanye aje? Jamaa akawafahamisha ile kitu iko kama hakuna mahali ya kuland. Kuna mahali nitawapeleka mlandi vizuri. Jamaa akamwambia hapana, kwa ile Highland hatutarudi. Akaambiwa fuata venye unaambiwa. Tafadhali pilot. Sasa ilibidi wabadilishe, wageuze ndege. Unaona? Alafu sasa ajabu ni kuwa kwa hii bahari kuna meli. Na hii meli ni kubwa sana ambayo ilikuwa inafanyiwa usayansi kwa ile Highland.
Alafu anataka hii ndege itue kwa ile meli juu. Manake hakuna uwanja kwa ndege. Mtua hapo juu, hapo juu, hapo. Jamaa walishindwa. Fanya vile nimekuambia. Kaa chini wewe. Jamaa alishindwa, kwani wewe una macho unaona? Hii hapo juu ni kwa meli. Na ndege ikitaka kutua chini lazima ikuwe na uwanja mrefu mahali inakimbia ili punguze spidi ili iweze kusimama. Itakuwaje basi hapo unaniambia nitue juu ya meli na ndege ni kubwa? Nimesema ama niue huyu? Captain, maisha yako imebebwa na pilot. Kwa hivyo we fanya venye tu amekwambia.
Can make it.
Fanya venye amekwambia tu. Tua hapo juu. Hakuna lingine, tua juu. Tutakufa vibaya. Hiyo ndege ni ndogo na hapo basi meli ni ndogo na ndege ni kubwa. We fanya please. We tua venye amekwambia. Oi. Jamaa alifunga macho akajua Mungu we. Tunakuja kwako na mihiri kama Elijah. Juu sasa hii ndege itatuaje zeng? Fanya hivyo. Fanya hivyo tafadhali. Mwanzo ukikataa, hiyo ni kuhatarisha maisha yangu mimi, naisha nikatambarizwa. Sasa tazama mtazamaji, hapa ndio yule daktari ambao unasikia angefaa kuwalipa $20 million kwa ile research wenye alikuwa anafanya kwa Iran. Watu walikimbilia mahali ya kujifunga. We, roho inang'oka. Anaambiwa mnyamaze, kila mmoja ashikilie chini. Mpaka kale kamanzi kalijifunga, manake ndege inataka iwekwe juu ya lile meli, manake hakuna uwanja mahali itatoa baharini.
Crashing strikes me as a better way.
Jamaa alivamishwa basi hapa crash. Ndege lazima ilipuke tu. Na kila mtu mwenye ako hapa ndani haitajulikana wewe ni tajiri. Wewe rudi huko nogo. Naenda wapi? Kaa chini. Ati sonko. Hey, Lazaro Wong alikaa chini bila kutaka.
This?
Ninakufa na hii utajiri yote. Hii ni mchezo. Jamaa kama mwisho sikiza. Wewe nyamaza, lakini manza nipembeleza akamwambia tafadhali, si father.
I will never see my dad again.
Mimi sikuwahi ona babangu. Kwa hivyo afadhali wewe umeona babako, unafaa kumrespect. Hata kama alikukoseaga ukiwa mdogo. Mwanzo mtazamaji, kumbe Lazaro Wong aliachaka mtoto akaenda akamweka basi hapa kwa shule ya mayatima ati asomee pale ili asiwezi kumpata, lakini kwa njia moja ama nyingine mtoto alijuaga basi babake ni nani. Haya.
You should really play Jane.
Hawa wajinga walikuja kutuaijaka aje. Manza alianza kuomba, manake anakuaga na mtoto. Ako na mtoto. Na ako na haja apate zile pesa aende kumuona mtoto wake. Sasa meli ndio hiyo. Na hapa ndio unafaa kutua hapa juu. Na ndege tu inaweza ikatua mahali kama hapa ni helicopter, manake yeye inashikaga chini kama imenyamaza. Lakini sasa hii lazima ikimbie ili tulize basi hapa speed ya mwendo. Wa sasa kwenda kutua ndege ni kubwa, ikabidi basi hapa sasa atainama zaidi tena arudi juu. Mwanzo yenyewe ndege iko speed ya hali ya juu, kutua juu ya ile meli haitakuwa virahisi venye hawa wajinga wanataka.
You have this. Try again.
Try again, jaribu tena. Jamaa anamwambia ni ndogo.
Genius miscalculation will crash.
Hii ni kama ku crash hall. Tunaweza lipua basi hii ndege na meli.
Wait.
Akaambiwa do it. Si hata hao ni watu, tutakufa wote. Fanya hivyo. Sasa ni wajaribu kulinganisha. Hata gaidi akaanza kuingisha baridi. Na yeye si eti ni gaidi hivyo, yeye ako na haja na zile pesa $20 million yenye alikuwa ameahidiwa na ule daktari. Cheki maneno. Do it again. Jamaa akavamishwa kwa basi hapa tayari sasa. Funga mlango kisha na maana basi hapa shikilia mitambo. Tuweze basi hapa kulitua juu ya lile meli sha. Wa. Na ni ndege unasikia imetumika na pesa mingi kuundwa. Ndege ni ya digital ile. Ndege ambayo imetumika basi hapa $90 billion. Alafu ikaweza basi hapa kukamilika seri kama hiyo. Kuja kutua ni ikapita na nusu ya ile meli tena. Mwanzo ni pana. Tutakufa. Turudie tena. Hakuna kitu kingine, turudie mpaka tutue juu ya hiyo meli. Tena wakaenda juu. Hawa wanakimbia wanakimbia kimbia ndani. We, mchukueni basi hapa, walipewa basi hapa sinema saver. Uende basi hapa kama ndege linaweza likatua uwaruke. Hivyo ndivyo walifahamishwa. Wakati ndege litatua tu juu ya ile meli, kila mmoja afungue mlango na kuruka nje. Hiyo tu ndio inaweza kasaidika, manake meli hapa basi ndege likigonga linaweza likalipuka. Kwa hivyo wewe ukiona imetua juu ya meli ni kuruka.
Unatoka ndani la ndege. Haya, hata Sonko Lazaro Wong, tutakufa na wewe. Oi. Tena warudi walinganishe basi hapa lile meli. Lakini umeiona wanaume wenye hawajaligi kifo? Ndio huyu. Yeye anaimbaga tu na ile basi hapa gita yake. Akia Mungu nakufa nikiwa mtoto kijana. Lazaro Wong. Kila mmoja ameshikilia roho yake manzee. Mwanzo ni kifo. Hapa ni kifo. Lakini kuna mwenye ajali kifo. Yeye anajua kifo ni ya kawaida tu. Wanaume ufa, watoto ufa na kila mtu ufa. Wa. Let to try, tujaribu tena.
On my order, empty the fuel tank.
Are you sure?
Affirmative. The reduced weight will shorten the landing distance.
Yes, Mansa kadai kuna kitu moja tulifundishwa basi hapa tukiwa kwa nye training ya ndege.
Match the bridge.
Yes, pengine niliweza kupewa kazi niweze kutua juu ya bridge ama juu ya daraja.
Only last 2 minutes if
Lakini akamvamisho hiyo ilikuwa basi hapa ni one, hapa basi ni 2 minutes. Na sasa hii ndege tuko nayo ile speed iko nayo na magari. Lakini akamwambia jaribu tu. Venye tulifanyaga ile training ya kutua basi hapa juu ya daraja, hivyo ndivyo tutafanya basi hapa kutua juu ya hili meli. Cheki sasa. Ndege ni A390.
Flaps.
Ndege ni ya kisasa.
The speed brakes.
What if we go over the deck?
There's no what if to this.
Woo! Kifo! Jamaa analia kifo huko. Waliamua kuweka lile ndege sasa. Na kwa sababu liko na spidi na uwanja ni mdogo, walifunga emergency. Kufunga emergency likakatika mapawa, kukatika mapawa, miguu zote zikakatika. Staili kama hiyo. Sababu walifunga emergency kama spidi iko juu. Kwa hivyo likabaki flat. Na meli ni ndogo, ile spidi iko naro itabidi ipite lile meli. Makosa. Cheki. Shalala. Wa! Si niliwaambia ikitua chini muruke. Lazima uruke tu, we, ruka tu. Lazima muruke seri kama hiyo manake isije karipuka. Wanaruka seri kama hiyo. Wa! Chomoka ndani ya lile ndege shasha. Maridadi. Kila moja jipato pano wa nje. Maburungu nazo mansi zinachomoka chomoka. Mansi jaribu kutishana na wao. Ai, tishana na wao basi hapa kuwasuia suia, lakini bado wengine wanazidi kuruka juu ya lile meli shasha. Ndege lisije lika crash. Mpaka mkora naye alitoka nje. Huyu mansi naye ameumia mguu. Makosa. Kumbe hapa wazee ndi yao. Ni aje mabro? We, ni nini? Ni wale wazee. Wa rrrr. Ngoja. Shalala. Hawa waliamua kuchomoka waende, wakaacha ng'ombe hapa. We, si twende. Kifo ili. Jamaa anamwambia kifo ilikujaga samani, mimi siendi. Si ni kule kwani iko nini? Nadhani mimi naogopa kifo. Au akaruka chini. Na unaona ni meli na bado wale paka wako rahisi mwanzo. Hawa paka si paka wa kawaida. Ndege nalo linataka kutumbukia ndani ya maji. Linaelekea chini. Maskini na wale basi mapaito hawajafaulu kuchomoka basi hapa kwa hilo ndege. Likashika balance ndio. Captain ako kule ndani. Aish. Sasa Mikey ajaribu basi hapa ni kuja kuokolea manake captain yuko mule mule ndani shisha. Wa cheki maneno. Jamani afanya basi hapo first kuchomoka basi ndani la lile ndege kwenda kumuokolea basi manzi kama anaweza kumchomoa basi mule ndani shisha. Huyu ajali kifo. Yeye anadai ameona wengi wamekufa. Muningoje. Nani? Jamaa alirushwa nje, wacha ujinga na hiyo kutojali kifo. Ruka nje nani? Ndege nalo basi hapa kwa sababu usito cheki paka basi wale paka wako hapa. Na hawa paka si paka wa kawaida. Captain akarushwa, pilot akabaki karukiwa na ile paka. Kwenda kumsosi ndege nayo linaenda chini, kwa hivyo paka plus ndege plus ka hapa basi pilot wakatumbukia ndani ya bahari. Maskini wa Mungu. Zeng kwisha maneno. Yule hapa basi pilot kujira Zeng, yeye alitumbukia ndani ya maji. Captain mwenye basi hapa ni huyo ameshikiliwa na makamba. I catch you.
I got you.
I catch you. Nimekushika vizuri tena zaidi. Yes. Arudishe upande wa juu. Zeng! Jaribu kumuita akavamishwa kwa yeye huyo, sahau tu. Yeye amekufa.
We have to
Asha dedi huyo, sahau na yeye. Jamaa ametumbukia ndani na ndege mzima mzima.
Zile 90 billion ya kutengeneza lile ndege imeogelea namna hiyo. Sasa usijali, wasijali mambo ya ndege venye wanajali mahali wako. Wewe na bado jamaa na waanda wameshuka ndio kwa meli aja wa magaidi wako naja, lakini kidogo waliona kuna ndege ambayo ilikuwa inatuaga hapa mwanzo. Unasikia hili meli lilikuwa likitumika basi hapa na usayansi mwanzo, sile paka si paka ya kawaida, ni paka basi hapa zimefanyiwa usayansi.
Buddy, edge.
Ala,
That way.
Pita kibande hii. Jamaa anataka kutumia ki human shield mpaka apate zile 20 million dollars ambao basi hapa alikuwa ameidiana na yule daktari.
Line.
Sasa mwenye aleta ujinga
Ask.
napiga magoti chini haraka.
Good.
Good.
Welcome to the world's largest aircraft carrier. It's actually a shame that we don't have any champagne to celebrate. But if you follow my orders, no one else has to die.
Ya, kwa sababu mtu alifollow my orders, hakuna mwenye angefaa basi hapa kudede. Jamaa anamwambia kama ingekuwa champagne tunge celebrate kidogo.
Sunset.
Masa akavamisha, shika hiyo bunduki na uhakikishe umechunga hawa watu wasitoka hapa. Lakini Masa akamwambia sikizeni. Mnatuana namna gani? Captain,
Help her up.
Walichukua manzi moja. Wakaamua kuenda na yeye. Hawa na wao baada hawajajielewa kufa nyang'au. Alimpiga risasi kumuua.
There's no need to kill anyone else.
Yes, sitaki tena niangamize mtu mwingine. Ili muamini niko serious, muache nipate kenye mimi nataka. Ukileta kinyoriro ninaua penye nimeua hiyo manzi.
Her body to survive more than an hour without the antidote. What I did was reduce her pain. She should be grateful. Now sit back down. All of you.
Kila moja piga kaa chini. Nyinyi nyote nampige magoti mara hiyo hiyo. Kama utaki kifo. Oi. We, unajua mtoto wako anafaa kwenda kuona. Na hizi ni chemical ambayo hizo dawa unasikia walikuwa na haja basi kutafuta baya, yani mnunuzi. Unaona? Hizo dawa wenyewe wamebeba. Sawa sawa. Sasa akaingia ndani, yeye ako na haja na daktari mwenye aliwaahidi 20 million dollars. Kwa ile operation walikuwa wanafanya zenyewe hizi wakifanya research. Baada kuchomoka akaingia ndani. Ukiangalia ndani ya ile meli, wenye walikuwa hapa ndani wameuawa. Unaona? Wenye walikuwa hapa ndani wameuawa. Waliuawa namna gani?
Dr. Hong.
Dr. Hong.
Dr. Hong.
Dr. Hong?
What the hell happened here?
What happened here?
I lost you here.
Ni wale mamonista baba. Akauliza mamonista zinatokea wapi na hapa ni ndani ya meli. Sasa ndio hizi ile chemical ilikuwa unataka. Tupe 20 million.
Specimens have mutated. They started to reproduce.
Lakini jamaa alipamisha ya kwamba na kweti basi hapa wameachana na hizo dawa kabisa.
No.
Na hapa ndani wale basi hapa vinyamuu ziko hapa mingi sana. Jamaa akamwambia okay, tuwe tuambie mali pesa yetu zipo.
The nuclear power engines are set on self-destruct.
Jamaa akavamisha elekea basi hapa kwa power engine. Uweze basi hapa ni kulipua email yote. Mwanzo hapa ndani wale mapaka ni wengi tena zaidi. Hiyo tu ndio mambo unaweza ukajisaidia. Hao akiwa anatulia tulia, jamaa akauliza manzi, ni lini unatoa na staili kama hiyo? Kulingana na nakuona wewe sio gaidi. Na unatoa hivyo namna gani? Kuna jamaa aliamka akaamua kumjitetea yule prince.
Hustle.
Unavaa nini? Ah, mademu ni kuongeleshwa. Unafanya nini? Baby, ukitaka kuniua uniue. Venye wewe ni mrembo namna hiyo, bunduki ni ya nini? Nakufa. Kumbe kana sirai. Ile ijira akalipata, amefuja damu paka anaanguka. Ah, sasa walikuja tena kumfunga. Na uamini wasungu nao ni fani. Patara washike mtu kama warushe mtoni. Unaona? Wanamuhurumia. Na ndiye amesababisha hii hasara yote imepatikana. Wakadai wamsaidie.
We should just leave.
Mnataka ishi?
Who knows?
We, bunduki ni ya nini? Najua mimi sasa hapa mimi ndio komando. Kwa hivyo lazima nikuwe na bude. Niwase ya nini? We kaa chonjo.
Haujui mahali ambao mahali tulipo. What?
Hey,
Uh-huh.
come back soon.
Yeah, come back soon. Naye kumbe captain ameanza kumnoki Michael. Na usikufe, ukikufa nitalia sana. Enda urudi. Jamaa kade ndio komando kule ndani sasa. Anataka kudeal na ule mjinga mwenye ako ndani ya ile meli. Na ndani ya hili ndege ile au basi hapa ndege ambao walikuwa wanatumia wanataka watumie kuchomoka hizo. Jamaa akawa akatia, wewe usijali, mimi ni mziki tu. Mimi niko na mziki. Wewe kaa kando. Lakini kumbe basi hapa ndege naro liko na shida. Kwa nini? Alina mafuta. Enye wangetumia wachomoke naro raizi. Alina mafuta.
好像没油了。
Makosa.
Gentlemen, we need your help.
Gentlemen, tunahitaji usaidizi ya nini? Fuel, mafuta. Muweze kuweka basi hapa mafuta mbio mbio kwa ndege. Asante. Kwa hivyo alikimbilia mafuta naye Rasara Wong mdozi mwenyewe basi hapa ni huyu mdozi basi hapa ile ndege. Sasa yeye si mdozi manake ndege hakuna. Bas, mafuta yake kwa hilo ndege. Mwanzo ndege halikuwa na mafuta, yani ile helicopter wanaweza tumia basi kuchomoka kwa ile meli shisha. Wakaeka mafuta. Cheki maneno. Weka mafuta. Ne Michael alikuja akapata yule daktari.
Where is he?
Weishi yako wapi? Ameenda ndani basi hapa kwa room.
Be careful.
Na akamwambia basi hapa ujichunge tena sana manake hapa nani kuna wanyama. Na pia nataka uinstall this chip ama hii chip umalize kabisa email.
Destroy the ship. Stop him. I will.
I will.
I just wanted to make a medicine. Modifying genes.
Kuna modify genes ambao basi hapa ni moja kati ya medicine ambayo tulikuwa nazo hapa.
Growth of So wrong.
Nataka umalize kabisa hiyo chemical. Na akadedi. Jamaa akaamua kuingia upande wa ndani. Naye Rasarwong alichukua kiberiti. Kisha na maana kuna kitu ameona hapa. Cheki wale paka wako juu ya ile meli sasa. Makosha, cheki. Maskini Rasarwong, mfanye nini? Mfanye nini wala mtende nini?
We're not full yet.
We, tufanye aje? Bado oil basi hapa mafuta haijajaa basi hapa kwa lile ndege. Sasa hapa alikuja kufanya basi faster. Huyu akaanza kuimba wimbo tu. Kifo, kifo. Kifo kina huruma. Oi. Ni nini? Walikuja kwa wingi, cheki mapaka. Ah, niache chakula. Lakini jamaa akiwaimbia hiyo wimbo, kifo, kifo. Naye Michael ndio huyo. Shalala. Jamaa na bunduki basi hapa mkononi chonjo sumata chunga sana manake mzenzi yako hapa. Alifahamishwa ajaribu kulinstro, yani ajaribu kulipua ili meli kabisa. Chochote ambayo ilikuwa inaendelea na usayansi kwa ile meli iweze basi hapa kuisha.
Self-destruct.
Venye alifahamishwa.
That's Nikki Lee's gun.
We, tafadhali weka bunduki chini haraka.
Or anyone else for that matter.
She's safe.
Put the gun down.
Put the gun down, Michael.
Has been activated.
Ikabidi jamaa yake bunduki chini. Wewe
Activated.
sogeza bunduki.
You think you can ruin my plan?
Unataka basi hapa kuharibu plani yangu?
I will find another buyer
Nitatafuta tena mnunuzi mwingine nimuuzie hii chemical.
As much.
Vizuri tena zaidi.
Insane.
Jamaa alifahamisha you are insane. Wewe ni mgonjwa. Wacha nikuonyeshe. Unasikia hizi chemical ndio zimesababisha zile mapanya, mapaka siku hapa. Na unatafuta basi hapa baya mwingine wa nini? Kitanzi sasa. Yes. Maiko ikifika ni mkono. Yeye ni waya, lakini kuua ndiye ajui. Bunduki. Wewe. Jamaa anajuaga huwezi ukaua mtu. Akitaka kuua mtu anakumbuka wakati alikuwa kwa jeshi, penye alionaka basi hapa mtoto fulani akipigwa risasi. Sasa hiyo inakuwa ni makosa kwake. Haizi akaua. I know you can't win. Lakini alidungwa. Na nini? Moja kati ya ule paka. Cheki mkono. Hiyo ni kuja hiyo paka. Jamaa akapiga risasi kuua paka ule paka. Karash. Kaua paka brasi. Mjinga. Alipigwa fisti vibaya. Kumalizwa. Michael sasa mchunge mwanzo leo. Hapa ni kubaya tena zaidi. Lakini penye alifahamisha daktari ya kwamba na kwaiti hili meli lilipuliwe. Huyu bana anachezea wale wa mapanya, mapaka. Sasa nashindwa.
Hii ngoma inaingiaje? Kidogo wai kakatika basi wakuliwe. Wewe ngoja na mimi wacha niwaibie. Ah, panya paka zikaona hapana, hiyo wimbo ingiani.
我赶紧过去。
Maskini. Wafanye nini? Watu hapa ni kusoziwa, watasuziwa hapa. Ah ah. Hiyo ni wimbo gani? Jamaa wa wimbo akaingia ndani ya ndege. Unaona? Maskini. Sasa hapa ndio unasikiaga basi aujua uchungu wa mwana ni msasi. Hii wimbo ni yakubo. Inabo. Rrr, teketezwa na nare. Rasar Walshasha kuja na pipe ya mafuta ametia tiari nare kisha kuwateketeza wale paka. Wa shidala wateketezwa saa paka wara watu hawa. Lakini sasa makosa ni wengi zaidi. Ndege nayo basi hapa limeguruma. Ndege manse limeguruma tayari. Papa, tuende. Lakini umemwambia namna gani? Nenda ukachukue biashara yangu yote uweze basi hapa take over. Sikiza. Dad. Mapanya, mapaka wanakuja kwa wingi. Mafuta imeisha. Ukatuua. Go! Enda uchukue biashara yangu. Mwanza sasa hapa siwezi nikatoboa. Maskini Rasar Wong alionyeshwa giza na wale paka. Aish. Lakini akaambia kijana achukue basi hapa biashara babake. Paka nao ndiye hawa. Amwendi. Amwendi wewe kucha wewe. Kidogo hivi Michael. Bas, sasa ni kuandalia. Ni kuandalia Michael, unasikia ni jeshi. Ah, ndio huyu mwingine anatuguza guza. Rrr, jamani akimbie mbio. Shalala, chunga chunga. Wa, chomoa basi hapa nao basi hapa revolver kwa lile basi hapa ndege. Kuonyeshea marasasi. Cheki. Rrr, jamaa kurukia ndege. Asante zaidi. Wenye nakamu, chakula imeenda tena. Chakula imeenda bana. Chakula ndio hiyo. Chakula imeenda mzee. Shalala. Wa, jamaa gitako ndani. We, tufanye aje? Jamaa kama mission ni kuondoka hapa, hakuna lingine tunafanya. Huyu naye tumembeba mkora mwenye alifanya tukakuja kutua huku. Wakabeba kale kamanzi. Makosa ni kuwa lile meli, kumbuka, walifaa basi hapa walipue.
Do you want company?
Yeah.
Ulikuwa unataka kunikava Masa? Kamwambia ndio. Nilikuwa nalika basi hapa kukava wewe. Aisoro. Wenye wamefaulu wamefaulu, lakini kijana anahusunika sana kuhusu basi hapa babake. Oi. Achesa kawimba akiendaga. Lakini babake manzeni kabuti. Ana. Lakini Michael na akajua siesi nikatoka hapa bure. Captain. Ha, ngoja tu. Kisha lile meli likalipuka. Staili kama hiyo. Wote prasi wale paka wakalipukia basi hapa kwa lile meli staili kama hiyo. Washalala. Lakini hata hivyo wenye walifaulu basi hapa walifaulu kuchomoka kwa ile Highland na wakaamua kutamburuka huku basi wakichomoka seri kama hilo naro kilicho na mwanzo akikosi na mwisho. Fikia hapo mwisho mwisho, karibuni, picha linafuata.
I keep my head high, put a crown on me, nothing to lose. If my dreams could only rescue me, lost and I can see your love 我想奇迹就是处心积虑后的意外，有人不睡，有人不醒，各自有期待。无力包罗万象，就是这远离尘埃。有人追赶真理，也有人追求真爱。前者高不可攀，后者若即若离，毫无逻辑，但如何脱离这绝望？希望没有那么慷慨，会对你青睐，完成每一次的进化，在每次醒来。Bro。
平静总是匆匆。爱每一个漩涡，相爱每一分钟。风暴写在命中。爱每一个漩涡，相爱每一分钟。迟到的温度，管道的斜阳，盲目的希望，坚硬的方向。一万年城墙，两行泪冷场。太平洋蒸发，岁月也蒸发理想。
Yeah. 我想爱情不过是一个晚上的梦，我们花一辈子想通，却不一定懂谁是太阳或月亮，本性不同，面对错过和陌生，勇敢从容。我想最坚硬的东西会极为纯净，最混杂的时刻会极为人性。孑然一身，体验着自己，我在远方，而诗又在哪里？
平静总是匆匆。爱每一个漩涡，相爱每一分钟。平静总是匆匆，风暴写在命中。爱每一个漩涡，相爱每一分钟。平静总是匆匆，风暴写在命中。爱每一个漩涡，相爱每一分钟。迟到的温度，管道的斜阳，盲目的希望，坚硬的方向。一万年城墙，两行泪冷场。太平洋蒸发，岁月也蒸发理想。